Leo sitaki kuongea sana, nataka niwaelekeze jinsi ya ku-highlight na kucontour. Nitaconcentrate zile sehemu ambazo huwaga zinatoa sana mafuta kama humu chini ya macho hapa, puani. Kuna tofauti fulani hivi kwamba uso wangu umekuwa mkavu zaidi kuliko ambavyo ulikuwa kabla sijapaka primer. Tayari kwa makeup done. Step nyingine inafuatia napaka foundation yangu. Okay guys, kama unavyoniona nimeshapaka foundation yangu uso mzima. Kitu kinachofuata naenda kupaka eyeliner machoni. Nimeshapaka eyeliner kama hivyo. Now so the first thing, nachukua concealer yangu sehemu, naanza kupaka hapa chini ya macho kama hivyo unavyoona. Kwa kuwa inaganda haraka, hii ya kwangu ni ya liquid, kwa hiyo mimi nitaanza kwanza ku blend hii. Nitatumia tu kidole kwa sababu na sina ile beauty blender, so kidole naamini inachanganya vizuri zaidi na kufanya isagike vizuri. So baada ya kublend na mikono, nachukua hiki kisponge changu nakuwa kama na bonyeza bonyeza hivi, usikwangue hivi, fanya kama unabonyeza bonyeza, unaifanya inaingia kwenye ngozi vizuri. Tena concealer yangu napaka hapa puani na hapa kwenye komwe. Kama una komwe kubwa usiende mpaka huko kabisa, unaishia tu hapa hivyo. Lakini kama huna komwe kubwa unaweza ukapaka mpaka mbali kidogo. So napo pia nachukua brush yangu, I mean sponge yangu, kwa tena concealer yangu napaka hapa, pia nachukua concealer napaka hapa. Mimi naamini mikono inasambaza vizuri zaidi kuliko kitu chochote. So kwa upande wa highlight tumefikia hapo. Sasa tunaenda kucontour kwa kutumia concealer ya mtu mweusi zaidi yako. So unapopaka unapaka unafanya hivi ili kupata huu mfupa wa mashavu, cheekbone. So unaanzia hapa kwenye kona ya sikio hapa mpaka hapa linapoanzia jicho lako, na huku hivyo hivyo unaanzia kwenye kona ya sikio mpaka linapoanzia jicho lako, then unapaka huku na huku, kisha unakuja kupaka hapa, kwa sababu huku hatutaki sana paonekane. Sehemu ambazo hutaki zionekane sana ndio unapaka hii concealer ya mtu mweusi. Kwa hiyo kama hivi umepaka huku, unaanzia hapa ilipoishia nyusi yako, ilipoanzia nyusi unashuka nayo mpaka namna hiyo, na huku hivyo hivyo ilipoanzia nyusi unashuka nayo mpaka hivyo, ifanane hivyo namna hiyo. So kinachofuata, chukua sponge yako ambayo mimi natumia hii hapa kwa ajili ya kufanyia hii ya nyeusi. Unasambaza Kwa kushukia hivi chini ya nini, chini ya pua, eneo la pua lililobaki, naisambaza hiyo hivyo huko kama hivyo chini, nenda hivyo juu, panda juu kama kwa kupanda juu hivi kama hivyo. Naona unaweza kuona sura huku kugawanyika, so you come huku pia unapanda juu kama hivyo, so utafanania hivyo. Unaweza kuanza na yoyote, but mimi napenda kuanza na poda hii ya mtu mweupe zaidi. So nachukua brush yangu hii hapa, na nakuja napaka zile sehemu ambazo nime highlight kama hivyo, kama hivyo. Kisha nachukua tena hii poda napaka chini ya ile sehemu za huku kwenye mashavu ambazo nilicontour. Na fanya kama napangusa, nasawazisha sasa hii poda ambayo nilikuwa nimesha iweka huko. Sawazisha hiyo kuya huyo mpaka ukushushia chini kama namna hiyo, unashusha chini, unashusha chini. Baada ya hapo, nikisha maliza kusawazisha hizi poda kama hivyo, sasa nachukua poda yangu ya mtu mweusi hii hapa, nachukua ya mtu mweusi, nachukua hii sponge yangu, oh, this one, napaka zile sehemu ambazo nilicontour, ambazo nilipaka labda concealer ya mtu mweusi, paka kama hivyo, kama hivyo, na huku nasawazisha hivyo kwenda juu kama kawaida, na huku nasawazisha kwenda juu kama kawaida, na huku namna hiyo, na huku kwenye pua sasa namna hiyo, na huku kama kawaida. So hakikisha huku hizi nyeusi hazizidi ishia hapa, sawa jicho lako hapa kama hivyo, na huku ishia hapa, sawa jicho lako. Then baada ya hapo nachukua poda yangu makeup yote ya kawaida ya rangi yako, unapaka kwenye brush. Sasa unasawazisha uso mzima kwa kutumia hii poda, unapaka, unasawazisha kote. Sasa pata rangi fulani hivi, Kama nini kamera yangu inacheza ni kwa sababu nataka muone vizuri, so inanibidi nishike kamera mkononi ili nipate mwanga, sababu muda umeenda na hakuna mwanga hapo ndani. So kama hivyo nasawazisha uso mzima. Poda nyingine ya rangi yako ili kuweka mambo sawa guys. I love you baby. Namna hiyo. So then nachukua brush, kwa wale wanaopenda brush, mimi napaka, tumia hii brush yangu ya nini kwa sababu sina brush nyingine kwa hapa. So napaka hii pink, shukia hapa sehemu ambayo umecontour. Hiyo. Make sure unapaka kwa mbali sana. Napenda hii highlight yangu iwe, nataka ni define zaidi kidogo. So nitachukua, kama una zile shimmery highlighter ambazo zinang'aa, highlighter za kwa ajili ya highlight ambazo zinang'aa unatumia. Kama huna, na kufundisha hii technique mpya, unachukua eyeshadow ambazo inang'aa ambayo labda ni ya gold, lakini sio gold ile sana, ya gold goldish fulani hivi, unachukua una highlight sehemu kama hizo. So let me show. So katika hii nanilia yangu, palette yangu ya nini, kuna ya gold ambayo hii hapa gold ya gold yangu naweka ambapo nime highlight kwa mbali tu kama hivyo. Pia naweza nikachukua tena kwa mbali na kisha lakini kabla hapo nitachukua tena poda yangu ya mtu mweusi kwa ajili ya kudefine kupoa tena zaidi, lakini this time nitatumia vidole. So nachukua hii poda yangu ya mtu mweusi zaidi yangu hapa, na define huko kidogo kutengeneza this definition ambayo inatokea kwenye pua. Kumalizia eyeshadow nataka kwa mbali, so nitaanza yangu kwa ajili ya ku prime macho yangu. Natumia kidole as usual, I love my fingers. So napaka humu ili eyeshadow ikija. Sijatumia ile ya liquid, natumia concealer yangu hapa. Napaka zangu humu. So namna hiyo. Then baada ya hapo, kwanza kabla ya yote nimeshapaka hii prime na nilia ku prime I mean hapa macho yangu na concealer, then nitachukua just a brown shade kidogo kwamba so itakuwa inaonekana hivyo, and then kidogo na shape jicho. Baada ya hapo nitapaka mascara, natumia hii Volume Seduction mascara ya kawaida, so it's kinda na yenyewe inaisha. So nachana hivi kope zangu kama hivyo. So nachana kope zangu, nachana pia na za chini